Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tumeandaa mafunzo kwa watumishi wote. Lengo la mafunzo haya ni kuboresha utendaji kazi ambao utatukumbusha kanuni za utumishi wa umma, maadili, uadilifu, ili tuweze kufanya kazi kwa bidii kwa kuendana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kazi iendelee. Kwa hiyo kwa mafunzo haya tutaboresha utendaji kazi na kuwaongezea, kuwakumbusha watumishi wetu uelewa na jinsi ya kufanya kazi kwa uadilifu, kwa maadili na kuzingatia miongozo na taratibu ambazo tumejiwekea ili tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi ambao tunawahudumia. Tumeanza na kundi la kwanza ambalo linajumuisha makatibu muktasi pamoja na wasaidizi wa kumbukumbu. Pia tutaendelea na kundi la madereva. Tukitoka hapo tutaendelea na kundi la maafisa na kumalizia na kundi la management.
Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya washiriki wenzangu makatibu mahususi kwa mafunzo haya tuliyoyapata leo ambayo yatatuwezesha kuendana na kasi ya Mheshimiwa Rais ya kazi iendelee. Mafunzo haya yametujengea tija ya kuweza kuwasaidia wateja wetu ambao wanafika ofisini kwetu kwa kuwa yametupa hari na uwezo wa hali ya juu. Hivyo basi tunaomba kutoa wito kwa wateja wetu wote, tunawakaribisha katika ofisi zetu, wale wateja wetu wa nje na wa ndani wakaribie ili wapate huduma zetu. Asanteni.
Kutokana na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, tunashukuru mafunzo haya kwamba tumeyapata kwa muda mwafaka. Mimi nikiwa kama mdau wa sekta ya utunzaji kumbukumbu, kushirikiana na wenzetu tuliopata mafunzo haya, tumejifunza na tutafanya kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu na kwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kazi iendelee. Nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunatoa huduma zetu kwa wakati, kwa haraka, kwa wageni wanaokuja kututembelea na kwa walioko ndani ya ofisi.
Kazi iendelee.